There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, huyu dem Purity, kuweka mwanaume kwa box is not a big deal. It's not a big deal kumweka mwanaume in a box. Hiyo nayo tusidanganyane. It's not a big deal. Manake hiyo already ndiyo kazi yake. Mumeielewa kabisa. Sitaki kuelezea kazi yake, lakini kama ulikuwa unafuatilia vizuri umeelewa kazi yake. So kumweka OCS kwa box is not a big deal. But kile kitu ambacho ni lazima kiangaliwe vizuri, yes, amemweka box, nyinyi mtakuwa umefika, mmemfikia, mumepata OCS vizuri. Sasa hapa mambo yenye yako hapa ni mangapi? Mambo ni mawili. It's either huyu demu hawe true na awaletee OCS na nyinyi mchunge yeye. That's what I mean, the security of that lady. Manake mimi kitu yenye nimeangalia hapa kuwaletea OCS. Eti ndio huyu sasa ameenda amemkatia OCS, amemdanganya yeye itampeleka kwa nyumba ama amempeleka huko. Mimi hata sioni haja ya kufunika huyo mwanamke kitambara ili asione hiyo nyumba aliyoletwa ni wapi. Na mtu ameuliza swali mzuri, what if OCS hana nyumba hapo na wamesema haya sawa, amemwambia kuna nyumba. You know that suggestion Anita alitoa is not a bad one. Amwambie sasa tuende kwa nyumba, hata mlete wapi? Na mmemblindfold wewe msichana. Na unajua again, mnapo mblindfold kuna kitu anaweza akafikiria ndani yake, anaweza akawasuku nyinyi pia si watu wazuri. Kama hamkutaka achue mahali mnaishi, tepeta asingeletwa mpaka afike hapo kwa nyumba. Nyinyi mungeenda mkutane na yeye mahali, mpangie hiyo mipango huko, ingekuwa jambo la heri. Lakini sasa hivi msa mlete mpaka kwa nyumba, then now you are blindfolding that lady. Hiyo nayo hapana. Mnaweza mkapata hiyo guest ameletwa hapo na wanaume siku nyingi sana. Mnaweza mkapata hapo ndio ameka, manake guest ni nyumba ya kila mtu. Kuna uwezekano amewahi lala hapo ndani si mara moja. Hata ataangalia viti venye ziko hapo ndani, hata makati ni sina nini, anajua hapa si ni sehemu fulani. Nyinyi ndio tu hamjui. But ile kitu ambacho nataka kusema hapa, mambo ni mawili. It's either that lady cooperate vile nimewaambia na vile nimeona, and for sure I'm seeing that lady akienda kucooperate vizuri, awaletea OCS, lakini pia security yake hiyo iko mikononi mwako mwenu nyinyi maofisa, because mnajua na mshamwambia what kind of OCS, what kind of a person ambaye ana deal with ni mtu wa aina gani, na yeye asamjua ni OCS, which means ni mtu mwenye ako kwa serikali, ni gaidi tena. So hata yeye atajua is dealing with a very dangerous man, very dangerous man. Ama kitu ingine, huyo msichana akiweza toka huko nje, asikie huko kumekaa kutamu, amekuwa promised heaven in the process ya kuongea hii na hii, ya kujaribu jaribu. Na yeye pia penye nilisikia kwa hiyo video, kuna mahali amesema mpaka mkasema cut. Amesema mimi, umemuuliza utaendelea kumpenda OCS? Nitampenda, hiyo mali siachi. Ile kitu ambacho ninamuombea huyo msichana, asije akashikwa na tamaa ya mali, asije akashikwa na tamaa ya mali. Manake ukiangalia mission za kutoka nyuma, Hakuna kitu ambacho kimeangusha mission nyingi kama sio tamaa ya mali, tamaa ya pesa. Mtu anaangalia hivi anaona, nitarambishwa kitu kidogo. Sasa hau kila kitu ambacho mlikuwa mmepanga ameangalia ile mali. Kumbuka hata Charles, what made Charles to be an enemy? Manake Charles was a very good person. Charles alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwenye mkiingia field hivi mnasema hapa sasa tumeingia, kazi inafanyika kweli kweli. Kilichomharibu ni nini? Kilichomfanya mpaka akaingia kwa magoons ni nini? Tamaa ya pesa, tamaa ya mali. Yes, mimi hata sisemi kwa ubaya. Unajua sometimes nilipata kuna watu wengine wanakiangalia wakisikia umeongea hivyo labda wanaweza wakafeel maybe I'm negative towards Senior Dave. But let me tell you, kama kuna mtu wako very positive, I'm the one. Hiyo ni tahadhari tu ya kile kitu ambacho ninaona. Manake siwezi nikaona kuna hatari hapa nami nikawa nimesema hakuna hatari, manake DCI Fred yuko, hakuna hatari. Hatari inaweza ikarod from anywhere. So my people, huyu msichana lazima aangaliliwe kwanza vizuri. Anapokaa kule, conversation yake mpaka iwe inasikilizwa na akina DCI Fred vizuri. Maana without that anaweza akaenda kula akasidiwa. Ukapata mtu amepromisiwa, I'm going to give you some millions. Haya, mkapata ametolewa hapo within no time, amuone ameingishwa kwenda wapi, amepotea. Na akienda huko mnafikiri atarudi akiwa anawaambia hivi ndivyo kulienda, na ashaona mali. Pesa ni shida. Ndio mimi nimesema ni kumuombea asije akashikwa na tamaa ya pesa. Hivyo sijasema eti yeye hawezi akafanya kazi vizuri. No. No, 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 no. Kazi atafanya vizuri. Na mimi nimeona kama kuna mtu the right person ambaye amepatikana, ambaye atamuweka OCS kwa box, ni huyu. Ni huyu demu. Ni huyu demu. And I know, na huyu demu akiwa hapa, OCS yeye kusha. Cha OCS kimeisha. Manake kwanza OCS hata kama atakuwa ni tajiri vile atakuwa ni mtu mwenye amekaa kutembea sehemu zote zote wapi wapi. Amesema vizuri yuko Mokowe. Kuna uwezekano wa Lamu Island hata hana nyumba. Nyumba zake ako nazo ni Mokowe. Kama atakuwa ako nayo, manake imesemekana ni mtu tajiri, ni mtu kuna uwezekano ako na nyumba huko sehemu hiyo, zinaweza zikawa ziko Mokowe. Sasa kama zitakuwa ziko kule, hapa huenda anakuja tu kutembea. Kumbuka na huyu demu ni mtu mwenye ametembea hiyo sehemu vizuri sana. Kwanza hata kama watu wanaweza wakapotea hapo ni akina DCI Fred. Hao ndio watu wenye wanaweza wakatembea hizo makorido hivi hivi. Amuoni walipotea wapi, walianzia wapi, wakafika wapi, wamepotea. But the case of this lady ni mtu ambaye ameelewa hiyo sehemu vizuri sana, ni mtu ambaye ameelewa hapo mahali wanakaa vizuri sana, na ni mtu ambaye huwezi ukaniambia eti atapotea hiyo mtaa, maana hiyo ni mitaa yake. Kama ni rooms, kama ni guest house hapa na pale, I'm very sure amezitembea mara si moja, amezitembea. That is why mimi nikiangalia hivyo with that mission, with that lady akiwa na control OCS, I'm very sure everything is in control. Kila kitu iko sawa. Na by the end of this day, huyo demu atakuwa amemleta OCS mzima mzima. Mzima mzima atakuwa amemleta. Na kama atafanya hivyo hivyo, kile kitu ambacho mimi ninalilia hapa, the security of that lady. Make sure DCI Fred, despite the token ambayo mmempromise ya kumpatia, but the security ni muhimu Kuliko kitu chochote. Make sure you take care of that lady. Awe secured vizuri. Asije akamaliza akiondoka hapo, OCS akamwandama kutoka nyuma kama kupe. Ama ukapata kuna majangili wengine wa OCS wakawa sasa wanamtafuta. Ni nani huyu aliyempeana OCS? Mkapata bado there is a problem on top of another problem. Watu wangu, mbarikiwe sana. Let's continue praying for that mission. Na kikubwa ya hiyo nimewaambia tuombee Purity, that lady, asije akashikwa na tamaa ya pesa. Maana kile ambacho nimewaambia ni ukweli. Tamaa ya pesa inaweza ikaruin everything, kila kitu iwe ina mess because of tamaa. Tukawa sasa tumesema oi oi oi, tulimuona ni msichana mzuri, anaweza fanya kazi vizuri, lakini amepotea kwa sababu ya tamaa ya pesa. But I believe tukimuombea naye asishikwe na tamaa ya pesa, I'm sure kila kitu itakuwa shwari. Let's meet on the next video. Wacha ma timu Senior Dave wakiendelea na sehemu yao, na sisi pia tufanye sehemu yetu, kila kitu itakuwa sawa. Mbarikiwe.